Mama, mwanao niko hapa. Chris, mwanao niko hapa. Mama, maisha yangu yamebadilika sana. Maisha yangu yamebadilika sana. Nimekuwa mfano wa kunguru mama. Kunguru alipoteza imani na kila mti ambao umeota katika uso wa dunia mama. Siku zote za maisha yake kunguru anaruka tu angani. Haoni mahali sahihi pa kutua. Haoni mti sahihi wa kutua. Kitu kinachoenda kutokea mama, kunguru mbawa zake zitachoka. Ndio kama mimi mama. Sioni sehemu sahihi kwa sasa. Nahisi kama nimepoteza kila kitu. Kila kitu mama nimepoteza. Baada ya kukupoteza wewe. I lost mama. I lost. I lost.
Okay. Nahitaji tuzungumze kidogo. Tuko hapa kama vijana, hivyo ushirikiano wako ndio utafanya tuweze kurahisisha hili swala likawa rahisi kidogo. Kwa hiyo kuna vitu nahitaji kuvijua kutoka kwako. Kwa sababu hata nikikuangalia hapa naona wewe ni mtu ambaye umeducated kidogo. Sasa nataka kufahamu kwa nini umeamua kufanya haya mauaji, na ikizingatia umefanya mauaji kwa baba pamoja na mama yako wa kambo. Kwa hiyo hili swala sio dogo, na nafikiri katika taaluma yangu kuna mtu yupo nyuma yako ambaye anayekusapoti. Sasa sisi kama serikali tunataka kujua ni nani aliye nyuma ya kivuli chako anayekusapoti kufanya tukio hili, na kwa nini ufanye tukio kama hili.
Inspector, mi sioni hapo kama kuna haja ya kuzunguka zunguka sana. Sioni. Kwa sababu kila kitu kinajieleza. Nimeua watu wawili. Enough. Nimewaua.
Vijana, siku zote ukweli humweka mtu kuwa huru. Kama nilivyosema awali, nipo kama rafiki yako ama nipo kama kijana mwenzio. Hivyo nahitaji unieleze kwa nini umefanya mauaji na ni nani anayekupa nguvu ya wewe mpaka kufanya mauaji haya. Tunahitaji kumfahamu.
My goodness. Sijui ni nani ambaye alipendekeza wewe ukae katika hiyo nafasi. Yes. Yanamdharau.
Sijui alikuwa ametoka usingizini akakupendekeza wewe au I don't know. Hiyo nafasi haikufai, Inspector. Nimeshakueleza kwamba nimeua watu wawili kwa mikono yangu, kwa maamuzi yangu. Enough.
Hutaki kuzungumza eh? Nakwambia utazungumza. Tushawahi pokea kesi za watu mafedhuli kama wewe. Hivyo basi, nahitaji uzungumze ukweli. Naomba uzungumze ukweli. Kwa nini? Sababu zipi umeua? Na ni nani yuko nyuma yako?
Inspector, mimi tayari nimeshakujibu kwamba nimewaua mwenyewe kwa maamuzi yangu. Hakuna mtu ambaye amenituma, nimeamua mwenyewe. Imetosha.
Calm down. Calm down. Calm down.
Tuendelee kazi.
Take it. Take it. Chris. You are my brother. Nataka tuzungumze kirafiki sana. No pressure. Okay? Hebu niambie. Kwa nini ulimuua baba yako na mama yako wakufikia?
For this situation, kuna kitu nimejifunza. Yes, kuna kitu nimejifunza.
Tell me.
Unajua kuna watu wanaonekana wabaya na wanachukiwa katika jamii, lakini mtu ambaye anafanya ubaya hatakiwi kulaumiwa.
Hatakiwi kulaumiwa kwa sababu inawezekana kwamba ubaya wake ambao ameufanya, kuna mtu ambaye amesababisha yeye afanye huo ubaya. Ndio kama mimi Inspector nimelazimishwa kufanya ubaya ambao nimeufanya.
Let's go. Tell me.
Unakumbuka ile siku ambayo nilikwambia kwamba baba yangu amemuoa msichana mdogo? Ile siku sikukwambia ukweli. Ile siku sikukwambia ukweli. Sio kwamba tu baba yangu amemuoa msichana mdogo, bali baba yangu amemuoa msichana ambaye nilimpenda kwa dhati. Amemuoa msichana ambaye sikuwahi kumpenda katika maisha yangu yote ya mapenzi tangu nimeanza kupenda mwanamke. Never, never, never like you, Jack.
Unataka kuniambia kwamba mke wa baba yako alikuwa girlfriend wako?
Ilikuwa usiku. Ilikuwa usiku ambao Mungu aliamua kutengua kitendawili ambacho kilitegwa kwa muda mrefu. Fumbo lililotegwa kwa muda mrefu sana ambalo sikulijua ni mama yangu. Mama yangu. Mama. Inspector, mama yangu ambaye aliniweka tumboni kwake miezi 9. Nilimpiga mateke wakati mimi niko tumboni, Inspector. Lakini alifurahi. Alifurahi kwa sababu alikuwa anajipa uhakika kwamba mtoto wangu yu hai. Japokuwa nilikuwa namuumiza. Alifurahi mama yangu. Yes, alifurahi. Mama yangu alinizaa kwa uchungu. Nilijua kwamba baba yangu na yule malaya wake wameshiriki, Inspector, wameshiriki katika kifo chake, katika kifo chake.
House.
Nimeamua kubadili badili mazingira kidogo, kuweka weka hali tofauti tofauti kidogo, unajua moment zile zilizopita, ili ujaribu jaribu kuzi separate, kuziweka weka pembeni. Naona kwa sababu unajua nimeona kwamba kule mazingira yalikuwa uswahilini sana.
Thank you, Dad.
Na mimi nimeamua kufanya hivi vitu kuepukana, yaani kutenga the moment ambazo zimepita zile kidogo, hata ukifika uwe na mawazo mengine mengine, ujisikie kwamba sasa uko good.
Na kiukweli nimependa the way jinsi rangi za pale nje zilivyopakwa. Pako fresh nini, pana space, pana hewa, tofauti na kule uswahilini. Uswahilini watu kibao.
Ukiachilia rangi, nataka nifanye garden zile za kufa mtu. Vibanda vya mazoezi na nini na kila kitu. Vibanda, weka mabanda ya kufuga fuga kuku huko, njiwa, kila kitu.
Kwa mzee mimi nikitaka kuku na chinja tu.
Haina problem, isiwe na problem.
Mzee.
Ndio.
I remember wakati niko kule ulikuwa unaniambia kwamba unataka kufanya process za ndoa.
Ndio.
Sasa nimefika sijamuona mama yangu. I want to see my mom.
Okay.
I want to see my mom.
Exactly. Good.
I want to see my mom.
Mamako yupo. Jackie? Honey? Jackie?
Yes,
Oh, welcome, mami. Welcome, welcome, my wife. Come on.